Shule ilivunjwa yote. Na ilivunjwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya changamoto ya nyufa ilikuwa ni kubwa na zilihatarisha usalama wa wanafunzi. Kwa hiyo serikali ikaona ni vyema wanafunzi hawa tukawatawanya katika shule mbalimbali. Kwa hiyo tuliwatawanya kama ambavyo tunafahamu mpaka pale ambapo fedha tulipata fedha mwaka jana. Lakini pia nakumbuka harakati kubwa uliifanya tuweze kupata fedha hizo. Kwa hiyo pia kipekee tunakushukuru. Na tuliweza kuhamia hapo mwaka jana mwezi wa 11. Lakini kama tunavyofahamu ujenzi huu bado hujakamilika, unaendelea na tutaumaliza hivi karibuni. Kama tunavyofahamu ujenzi wa hapo ulichelewa kuanza. Kwa nini? Kwa sababu kwanza walikuwa wanajiridhisha na aina ya ujenzi watakaofanya hapa. Na ilifanyika soil analysis na chuo cha DIT Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi alitoa shilingi milioni 20 kwa ajili ya upimaji wa udongo hapa. Kwa hiyo baada ya utafiti wa udongo walitoka na recommendation ambapo walishauri either tuende chini mita 3, ambapo ilionekana kwamba tukisema tunaenda mita 3 chini hiyo fedha tutaishia kwenye msingi. Kwa hiyo walichoamua kufanya ni kufanya modification, yani kuhakikisha kwamba tutakapojenga at least paweze kusurvive kwa muda mrefu, ambapo aina ya ujenzi ulibadilishwa. Kwa hiyo mfumo mzima wa ujenzi BOQ ilibidi zibadilishwe, ambapo tulijenga chini. Kwa kawaida huwa wanaweka blinding alafu wanapandisha tofali, lakini kwa hapa kwanza tukashauriwa tuweke mchanga mwingi chini, ambapo tuliweka mchanga wa takriban inchi 6 ili kustahimili ile shaking za ardhi. Lakini pia tulipiga zege la kwanza la inchi 7, ambalo zege lile lilifuatiwa na usukaji wa nondo, na ndoto zenyewe tulitumia nondo za BS 500 ili at least kwamba tujenge foundation kama ya gorofa. Kwa hiyo kule chini palipigwa nguzo mlalo ambao tunaita vichanja vya nondo. Kwa hiyo vimepita vichanja vya nondo shule nzima, kona zote za majengo, mpaka vyoo tulipiga hivyo vichanja. Vyote hivyo vimefanyika at least kukabiliana na hali hiyo ya kimazingira. Na ilikuwa ni lazima watoto shule irudishwe hapo kutokana na kwamba population hapa ni kubwa sana. Alikuja mgeni wa TAMISEMI akaona kabisa kwamba hapa pana population kubwa ambayo inahitaji elimu. Tumepokea mapokezi ya fedha miradi mitatu. Kuna mradi ambao umeisha muda ambao tunaenda kukamilisha mwishoni, ule wa milioni 544 225 626. Mradi ule umekamilika kwa asilimia 98, isipokuwa sasa hivi wanakamilisha maabara, na unakamilishwa kupitia fedha za halmashauri ambao waliongeza milioni 57 ambazo wanazisimamia wao wenyewe. Lakini tuna mradi wa pili ambao mnauona unaendelea, ambao mradi huu ni wa madarasa matatu pamoja na vyoo 8. Na mradi huu uko katika hatua ya lenta kote, vyoo pamoja na madarasa.
Gharimu shilingi ngapi?
Mradi huu umegharimu shilingi milioni 83 na laki 4. Lakini mpaka sasa kwenye upande wa vyoo wameshatumia karibu milioni 6, wamebakisha milioni 7. Kwenye madarasa wameshatumia milioni 25. Kwa hiyo bado milioni kama 43. Na uko katika asilimia 40 ya ujenzi. Lakini kuna mradi wa mwisho ambao tumepokea fedha juzi, ambapo fedha hiyo ni milioni 95. Ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu ambayo ni 2 in 1. Mradi huu ambao ule wa awamu ya kwanza, tunashukuru wananchi pia waliweza kuchangia, ambapo walichangia takriban milioni 1 kama nguvu za wananchi. Lakini pia hatuwezi kusahau mchango wako. Nakumbuka kuna siku ulifika hapa ukasema mna changamoto gani? Tukakueleza changamoto ambayo ilihitaji gharama ya shilingi 100,000. Ulitatua hapo hapo. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Pia shule ambayo inaweka historia pia kwa sisi viongozi tulioko madarakani. Shule imejengwa yote ikawa ina nyufa, haifai, kalazimika kusambazwa yote. Na hata nilipoomba fedha, nilikuwa naomba fedha kwa ajili ya kupata shule nyingine, kwamba tuongeze shule nyingine ya sekondari. Sasa ile hela ilibidi tuilete Utemini sekondari kwa sababu ya changamoto hiyo. Na nilikuwa nauliza maswali ya msingi kuhusiana na swala la udongo wetu, kwa sababu najua eneo hili lote ni eneo oevu. Na likiwa eneo oevu, changamoto yake kubwa ni hiyo hasa katika ujenzi. Lakini mimi naridhika na maelezo yake, na kwa sababu wamekuja wataalamu kutoka DIT wametoa ripoti yao, maanake serikali imeridhika, ndio maana imeweka fedha na ujenzi unaendelea. Tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tunajifunza jambo kubwa sana katika ujenzi wa shule zetu hizi. Tunapewa shule nyingi. Sasa hizi tuna shule ya Mwaja, tuna shule ya Minga, zote hizi ni shule za O level.
Sasa ujenzi wake lazima pia uwe makini. Nimeona hapa nchi sita zinalazwa, lakini hata kule tunalaza nchi sita, ila swala la upimaji wa udongo nadhani ndio jambo kubwa sana. Unajua mji wetu huu huwezi kudhani kwamba hapa pako sawa, kumbe tayari kuna chemchemu au kulikuwa na chemchemu zamani, kulikuwa na nini. Kwa ni jambo la kujifunza, na hata wakazi, tutoe rai kwa wakazi wetu hawa, nao wanapaswa katika ujenzi wao waweze kuzingatia misingi ya upimaji wa udongo. Hili ndio jambo kubwa, na najua hizi nyumba nyingi hapa hata upimaji wake wa ardhi umekuwa ni changamoto. Sidhani kama wana hati, kama wanazo basi itakuwa ni hivi karibuni, kwa sababu serikali iliamua kutokuja huku kwa sababu ya mazingira.
Kuna baadhi ya
Kwa sasa na sisi shule yetu hii ni ilikuwa na changamoto hizo za kimazingira. Mimi nilipokuwa napambana, nilikuwa napambana nikiwa najua kabisa tutapata eneo jingine. Sasa tumeamua kujenga hapa, basi tuwaombe wape taarifa engineer na watu wa manispaa, ushirikiano wao uendelee kuwa ushirikiano wa dhati na wao waadilifu, sababu changamoto tulionao katika ujenzi wa hizi shule zetu ni uadilifu. Sasa tumepokea fedha nyingi na tutaendelea kupokea fedha.